Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kupata mafundisho yote ambayo ninayaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba kutoa na kupokea, kutoa na kupokea, kutoa na kupokea. Watu wengi sana wanapenda kupokea, wanapenda kupokea. Asilimia kubwa ya watu hupenda kupokea, hupenda kupokea. Na hata watumishi wa Mungu wengi sana wanapenda kupokea, wanapenda sana kupokea. Kutoa ni mtihani mkubwa sana kwa watu wengi. Kutoa ni mtihani mkubwa sana kwa watu wengi. Akili za watu wengi zimejituni kupokea. Na cha ajabu, hakuna ahadi kwa mpokeaji. Hakuna ahadi kwa mpokeaji. Ahadi ipo tu kwa yule anayetoa. Soma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna ahadi yoyote ile kwa mtu anayepokea. Ahadi ipo kwa ajili ya mtu, kwa yule tu anayetoa. Anayetoa. Ahadi ipo kwa ajili ya watoaji tu. Kwa ajili ya watoaji tu. Mabilionea wengi duniani kote ni watoaji, na masikini wengi sio watoaji. Mamilionea wengi unaoona duniani kote ni watoaji. Angalia, kufuatilia Bill Gates, fuatilia Bill Gates na mabilionea wengine, utajikuta kwamba wanatoa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kusaidia watu wengine, kwa sababu wanaijua siri hii kwamba hakuna ahadi kwa mpokeaji, kuna ahadi kwa mtoaji peke yake. Kuna ahadi kwa mtoaji, kwa mtoaji peke yake. Mungu mwenyewe ndiye aliweka kielelezo kwa habari ya kutoa. Alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Mabilionea, narudia tena, watu waliofanikiwa kiuchumi, watu waliofanikiwa kiuchumi, wafuatilie, wengi ni watoaji. Wengi ni watoaji. Watu ambao ukitafuta kwenye mtandao, kwenye makundi la Forbes, utawakuta wengi ni watoaji, kwa sababu wanajua siri hii. Na nikwambie kwamba watu matajiri wengi ambao wakati mwingine inawezekana kwamba hawako committed sana katika mambo ya kiroho, wanatumia kanuni za zilizoandikwa kwenye misafu yetu, wanatumia kanuni zilizoandikwa kwenye Biblia katika mafanikio yao. Na Mungu haangalii sura. Kila kanuni ukiifuata jinsi inavyotakiwa, lazima uchume matunda yake. Lazima uchume matunda yake. Luka 6:38, Yesu akasema wapeni watu vitu. Anasema wapeni watu vitu. Luka 6:38, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopokea. Kwa Yesu ambaye anajua siri hii na baraka hizi zilizopo katika kutoa, akasema wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Narudia tena, ahadi haipo katika wapokeaji. Ahadi ipo kwa wale wanaotoa. Ahadi ipo kwa wale wanaowapa watu vitu. Nasema wapeni watu vitu. Sio ahadi haipo kwa watu wanaopokea vitu kutoka kwa watu. Sasa wapeni watu vitu, na nyinyi mtakapowapa watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Hata kumwagika. Sasa hayo yanatokea baada ya nini? Baada ya kuwapa watu vitu. Sio baada ya kupokea vitu kutoka kwa watu, baada ya kuwapa watu vitu. Kila tunapotoa, kila unapotoa, tarajia kupokea, kwa maana kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Kila unapotoa, kila unapowapa watu vitu, tarajia kupokea. Lakini pia kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapokea kipimo cha kujaa, kushindiliwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa kifuani mwako.
Na kupokea, ninapozungumzia kwamba ukimpa mtu kitu usitarajie kupokea kitu kutoka kwake. Mungu ana watu wengi. Kuna watu wengi ambao wanakimsaidia mtu inakuwa kama ni deni, wanatarajia kupokea kitu kutoka kwa huyo mtu. Huo ni upungufu mkubwa. Huo ni upungufu mkubwa. Mungu ana watu wengi, ana watu wengi. Kwa ukimpa mtu kitu, ukimsaidia mtu kitu, usitarajie kupokea kutoka kwake. Usitarajie kupokea kutoka kwake. Mungu ana watu wengi. Mungu atainua watu wengine watakao kupa vitu sawa sawa na wewe ulivyotoa. Sawa sawa na wewe ulivyotoa. Kuna watu wengi ambao wakimsaidia mtu inakuwa kama ni deni. Kwa kama ni deni. Huyo mtu aliyemsaidia atakapofanikiwa, asipomsaidia utajikuta kwamba yule fulani nilimsaidia hanikumbuki, amenisahau. No, Mungu ana watu wengi. Usitoe kitu alafu unaliweka kama deni. Ukitoa tarajia kupokea, sio kwa wale, sio lazima kwa yule uliyempa, sio lazima kwa yule uliyempatia kitu. Mungu ana watu wengi, atainua watu wengine watakao kulipa wewe, watakao kupa wewe. Kwa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Biblia inasema kwenye Wafilipi 4:15, nanyi pia, Paulo anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa ya kupokea, ila nyinyi peke yenu, ila nyinyi peke yenu. Kwa Paulo alikuwa anajua kanuni hii ya kiroho kwamba ni kanuni katika ulimwengu wa roho kwamba unapotoa tarajia kupokea. Anawaambia, anaandika barua hii kwa Wafilipi, anasema kwamba nyinyi Wafilipi, kwa habari ya ile habari, kwa ile habari ya kutoa na kupokea, nyinyi Wafilipi hamkuwa nyuma. Nyinyi Wafilipi hamkuwa nyuma. Nyinyi Wafilipi hamkuwa nyuma, mlikuwa mstari wa mbele kwa habari ya kutoa na kupokea. Kumbuka, narudia tena, ahadi haipo kwa watu wanaopokea. Wako watumishi wengi wa Mungu wazuri, lakini wengi sio watoaji, wengi wamejituni kupokea. Wengi wamejituni kupokea. Kumbuka kwamba baraka zako wewe ni mtumishi wa Mungu, jukumu la kubarikiwa liko mikononi mwako, jukumu la kufanikiwa liko mikononi mwako. Na Mungu ametoa ahadi ya kutoa alafu kupokea. Kwa anawaambia Wafilipi hao kwamba kwa habari ya kutoa na kupokea nyinyi hamkuwa nyuma. Sasa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho kwamba kila unapotoa tarajia kupokea. Tarajia kupokea. Narudia tena, matajiri wanajua siri hii, na ndio maana watajiri wengi ni watoaji wakubwa. Wanaojua siri ni watoaji wakubwa, na watu wengine ambao sio watoaji wakubwa ndio wale ambao utakuta siku moja itakuwa historia kwamba huyu mtu alikuwa tajiri wakati huo ni maskini, kwa sababu wakati mwingine hawajui hii siri. Hajui hii siri. Sema kwa habari ya kutoa na kupokea, Paulo anawaambia Wafilipi kwamba hakuwa nyuma, walikuwa mstari wa mbele. Kumbuka, kinachotangulia ni kutoa, sio kupokea. Kinachotangulia ni kutoa, alafu kinachofuata ni kupokea. Sema kwa habari ya kutoa na kupokea. Kwa kinachotangulia ni kutoa, alafu unakuja unapokea. Alafu unakuja unapokea. Siri hii matajiri wanaijua. Siri hii watu mabilionea wanaijua, na ndio maana wanatoa kupita kawaida. Wanatoa kupita kawaida. Jinsi unavyozidi kutoa, jinsi unavyozidi kutoa, na ndivyo utajiri wako unavyozidi kuongezeka. Na ndio maana ukuta Bill Gates ataendelea kuwa tajiri, na wengine wote matajiri wengine wataendelea kuwa tajiri, wataendelea kuwa matajiri kwa sababu wanaendelea kutoa, wanaendelea kutoa. Kwa nini wanaendelea kutoa? Kwa sababu wanajua ni kanuni ya kiroho kwamba unapotoa lazima utakwenda kupokea. Lazima utakwenda kupokea. Sasa Paulo anasemaje kwa habari ya Wafilipi ambao kwa habari ya kutoa na kupokea wenyewe peke yao, kanisa hilo peke yao peke yake la Wafilipi ndilo lililoshirikiana na Paulo? Wafilipi 4:19, Paulo anasema hivi: kwa sababu ya kufata kanuni ya kutoa na kupokea, kwa sababu mlikuwa tayari kutoa vitu vyenu, kwa sababu mlikuwa tayari kutoa fedha zenu, kwa sababu mlikuwa tayari kutoa muda wenu, kwa sababu mlikuwa tayari kutoa. Huyu Mungu ninayemtumikia, huyu Mungu ambaye ninayemtumikia, ambaye ni mwaminifu, atawajaza. Wafilipi 4:19 asema, na Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu. Anawaambia Wafilipi, hamkuwa nyuma kwa habari ya kutoa na kupokea. Hamkuwa nyuma kwa habari ya kutoa na kupokea.
Kwa sababu mlikuwa tayari kutoa vitu vyenu, kwa sababu mlikuwa tayari kutoa fedha zenu, kwa sababu mlikuwa tayari kutoa hata muda wenu, mlikuwa tayari kutoa. Na kutoa na kupokea ni kanuni katika kanuni ya kiroho kwamba anayetoa atarajia kupokea. Wafilipi 4:19 anasema kwamba kwa sababu mlifata kanuni hii ya kiroho ya kutoa na kupokea, anasema Mungu na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Siri ya kupokea ni kutoa. Siri ya kupokea ni kutoa. Siri ya kupokea ni kutoa. Wakorintho wa pili 9:6, 6-9 anasema kwamba lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 8 anasema hivi, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mzidi sana katika kila tendo jema. Nini kinachotangulia? Kinachotangulia ni kutoa, kinachotangulia ni kupanda. Kinachotangulia ni kupanda. Kumbuka kwamba huwa unapanda mbegu moja, alafu unakuja kuvuna. Unakuja kuvuna kama ni mhindi, umekuja kuvuna punje nyingi, lakini ni matokeo ya punje moja. Kilichotangulia ni kupanda. Na Yesu akasema kwenye Luka 6:6-38 kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kusukwasukwa, kiasi cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa hata kumwagika. Kinachotangulia ni kutoa. Na jinsi hii kanuni inavyofanya kazi, kupokea, unapokea zaidi ya kile ulichotoa. Unapokea zaidi ya kile ulichokitoa. Sasa na Mungu anaweza akawajazeni kila mnachokihitaji, lakini mmepanda baada ya kupanda kwa ukarimu. Baada ya kupanda kwa ukarimu. Mithali 11:24, Mithali 11:26 anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Maana kuna mtu anayetoa vitu vyake, anatoa fedha, anatoa vitu vyake lakini anaongezewa. Lakini yupo mtu anayezuia, yule ambaye ni mchoyo, anasema hivi hayuko tayari kutoa, anaelekea uhitaji, ni mhitaji kila siku. Nakwambia tena, urudia tena, kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho, na kama ukifanya kazi hii kanuni, lazima utapokea katika jina la Yesu. Hii siri matajiri wanaijua. Matajiri wengi ni watoaji na masikini wengi sio watoaji, kwa sababu hawajui hii siri. Na ndio matajiri wengi hata kama hawako committed kwenye mambo ya Mungu, hawajitoi kikamilifu kwa mambo ya Mungu, wanatumia kanuni zilizopo kwenye neno la Mungu katika kufanikiwa kwao. Kanuni mojawapo ambayo wanaitumia ni kanuni hii ya kutoa na kupokea. Kila wanapotoa misaada, kila wanapotoa vitu vyao, wanatarajia kupokea na wanaendelea kutajirika, wanaendelea kufanikiwa, wanaendelea kufanikiwa. Fanya maamuzi ya dhati leo. Usijiweke kwenye kundi la wapokeaji, weka kwenye kundi la watoaji. Weka kwenye kundi la utoaji. Na ndio maana Paulo akasema kwamba kila mtu na afanye kazi ili apate kitu cha kumpatia mhitaji. Kwa sababu najua kwamba utakapokuwa umejiweka kwenye nafasi ya kutoa, utazidi. Mungu ataendelea kukuzidisha, Mungu ataendelea kukuzidishia, Mungu ataendelea kukuzidishia, Mungu ataendelea kukuzidishia. Narudia tena, ahadi ipo kwa watoaji tu. Wanaotoa ndio ambao watabarikiwa. Biblia inasema sehemu nyingine, heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Amebarikiwa yule mtu anayetoa, heri kutoa kuliko kupokea. Hebu jiweke kwenye nafasi ya mtoaji, usijiweke kwenye nafasi ya kupokea. Narudia tena, mabilionea wengi ni watoaji na masikini wengi sio watoaji. Masikini wengi sio watoaji. Masikini wengi sio watoaji, kwa sababu hawajui siri hii. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kumbuka jina la channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Amon Mandele. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Kuanzia sasa jiweke kwenye nafasi ya kutoa ili uweze kupokea zaidi ya hicho unachokitoa katika jina la Yesu. Amen.